Kwa sasa hivi moja kati ya video ambayo inaendelea kusambaa kwa kasi huku mitandaoni na kuzua gumzo kwa kiasi kikubwa ni hii video ambayo ikimwonyesha Stephane Aziz Ki, mchezaji wa klabu ya Yanga, pamoja na Hamisa Mobetto ambaye ni mwanamitindo lakini pia vile vile ni mjasiriamali kutoka hapa Tanzania. Video hii inaendelea kusambaa kwa kasi na wengi wakiendelea kujiuliza na kubaki na maswali kuhusiana na kile ambacho kinaongelewa kwa muda mrefu ama tetesi ambazo zilikuwa zikiongelewa kwa muda mrefu kwa kipindi cha nyuma hapa, na wengi wakisema kwamba kati ya Hamisa pamoja na Stephane Aziz Ki kuna kitu ambacho kinaendelea, na kitu hicho ni mahusiano ya kimapenzi ambayo yapo kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki. Na hivi karibuni kwenye masiku kadhaa ambayo yamepita, Hamisa alifanyiwa interview kwenye kituo kimoja cha media kutoka Dar es Salaam na alizungumza vitu vingi sana kiukweli kwenye interview. Na moja ya kitu ambacho alikuja kukiweka wazi na kukijibu ni kuhusiana na tetesi ambazo kwa muda mrefu zilikuwepo zikimtuhumu kwamba yupo kwenye penzi jipya na Aziz Ki. Lakini Hamisa alikanusha hizo taarifa na kusema kwamba ni urafiki tu ambao upo na sio kitu kingine ambacho kinaendelea zaidi ya urafiki. Lakini kutokana na hii video ambayo imeibuka huko mitandaoni, wengi wanaendelea kubaki na misimamo yao na kuendelea kumtuhumu kwamba Hamisa Mobetto yupo kwenye penzi jipya pamoja na Stephane Aziz Ki ambaye ni mchezaji wa klabu ya Yanga. Ukitazama hii video kikweli utaona kwamba wote wameweza kujiachia jinsi ambavyo body language inakuwa inaongea na kila mmoja alikuwa anajisikia comfortable akiwa na mwenzake. Anyway, na hatuwezi ku doubt sana kuhusiana na kile ambacho Hamisa tayari ameshakitolea majibu kwamba ni urafiki tu, lakini wengi wanashindwa kuamini kwamba huu ni urafiki pekee, itakuwa kuna kitu kingine ambacho ni zaidi ya urafiki, kwa maana kuna mahusiano, na mashabiki wengi wanaendelea kuamini hivyo, kwa sababu kama ambavyo tunafahamu penzi la Hamisa siku zote halitokei moja kwa moja kusema kwamba sasa hivi nipo kwenye mahusiano na mtu fulani. Hamisa mahusiano yake siku zote ambavyo anakuwa anaanza yanaanzia mdogo mdogo kama hivi. Utaona kwamba kuna post anaweka na au utaona labda kuna mtu fulani ambaye ana ukaribu naye, na mwisho wa siku penzi likishanoga na kuja kuweka wazi kila kitu. Na hii video ambayo imezua gumzo ikimwonyesha Hamisa Mobetto na Aziz Ki ni video ambayo imerekodiwa kwenye tukio la kukabidhiwa kwa ubingwa kwa klabu ya Yanga, ambayo kwa msimu huu wa 2023-2024 klabu ya Yanga imefanikiwa kuweza kuchukua ubingwa kwa mara ya tatu mfululizo, na kihistoria inakuwa ni ubingwa wa 30 katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Na Hamisa amefika kwenye hili tukio ambalo klabu ya Yanga ndio hivyo wanakabidhiwa taji lao. Sasa wengi wakiendelea kujiuliza inakuwaje hapa, kwa sababu tunafahamu kwamba Hamisa Mobetto ni shabiki mkubwa sana wa klabu ya Simba na ameshashiriki kwenye event kubwa za klabu ya Simba na mara nyingi anakuwa anapewa mialiko. Lakini iweje leo anaonekana kwenye tukio la klabu ya Yanga hali ya kuwa yeye ni shabiki mkubwa wa klabu ya Simba, na ukiangalia leo Simba imeweza kucheza, lakini hajaenda kuishuhudia klabu yake ya Simba ikicheza, bali amekuja kuishuhudia klabu ya Yanga ikicheza na kukabidhiwa taji lao la 30 kihistoria. Na hicho ni kitu ambacho wengi wanaendelea kujiuliza, itakuwa kuna kitu ambacho kinaendelea hapa na sio bure. Lakini tuishie kuamini kwa kile ambacho tayari Hamisa ameshakitolea majibu kwamba ni urafiki tu na sio chingine ambacho kinaendelea. Nipitie kwa uchache hapa kuhusiana na maoni ambayo yametolewa na mashabiki kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kati ya Stephane Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto. Kiukweli mashabiki wengi wanashindwa kuamini na bado wameendelea kubaki na misimamo yao kwamba hili ni penzi jingine jipya kwa Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Aziz Ki. Huyu mwingine ameandika hapo, anashawishiwa mtu akatie saini Simba na sio chinginecho. Mimi namuelewa vizuri sana Hamisa. Mwingine amekuja kuandika hapa, sasa Aziz Ki anaenda kupotea. Huyu mwingine ameandika sasa kuna mtu anaenda kupotea kimazima. Msishangae msimu unaofuata hata shuti moja atashindwa kupiga. Maskini we, alafu akaweka emoji za funguo pamoja na emoji za kutoa machozi hapa. Maoni ni mengi sana ambayo amekuja kuwekwa hapa na mashabiki, na kikubwa zaidi wakiendelea kuzungumzia kuhusiana na sakata ambalo lipo au tuhuma ambazo zipo zikimhusisha Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto kuwepo kwenye mahusiano. Wewe mtazamo wako ni upi baada ya kuitazama hii video? Unaamini kwamba hicho ambacho mashabiki wanakizungumzia kina ukweli au ni kitu gani ambacho unaamini kinaendelea kati ya Stephane Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto? Mimi naitwa Nyera Mtanzania, endelea kusalia na Mshindo TV kwa ajili ya kupata info zaidi kila siku na kila wakati.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.